Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Talent Online TV, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, pia gusa kialama cha kikengele ili uweze kupata taarifa zetu zote. Asante.
Naam, katika kuelekea mchezo utakaowakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa pale Novemba 7, lakini awali kama Talent Online TV tulivyoweza kukusogezea habari kuhusiana na mchezo huo kupigwa kalenda ni kusogezwa mbele kutoka Agosti 18 hadi pale Novemba 7. Basi tunaambiwa sasa GSM yaamua kununua unaambiwa Yanga yanunua vifaa maalum kwa ajili ya kuichapa Simba. Ni vifaa gani hivyo? Hii ni Talent Online TV, ungana na sisi tukupe habari kamili. Inaelezwa kuwa mmiliki wa kampuni ya GSM Ghalib Salim Mohamed ameamua kuwanunulia wachezaji wa Yanga vifaa maalum kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya watani wao Simba Sport Club unaotarajiwa kuchezwa pale Novemba 7 mwaka huu katika mchezo wa ligi kuu ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni kwamba bosi huyo amenunua vifaa hivyo ikiwa ni zawadi yake kwa wachezaji hao baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tights. Pia ni kwamba baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2 dhidi ya Tight. Pia pea mbili kwa kila mchezaji, huku akitumia jumla ya shilingi milioni 5 maalum kwa ajili ya vifaa hivyo. Yanga ina wachezaji 28 katika vifaa hivyo. Kila mchezaji anatakiwa kupata viatu vya kuchezea KMKM katika mchezo wa kirafiki uliopigwa wiki iliyopita kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Lakini mara baada ya mchezo huo, bosi huyo alishauriana na viongozi wa timu hiyo juu ya zawadi yake kabla ya kuamua kutoa pesa ya kununua viatu vya kuchezea pamoja na skin pair moja ambavyo ni shilingi 150,000 pamoja na skin tight mbili kijani na njano, huku kila mmoja ikiwa ni shilingi 20,000 ambayo kwa wachezaji 28 jumla yake inakuwa ni shilingi 560,000. Bwana, huu ni mchezo utakaowakutanisha watani wa jadi, tunasema ni Kariakoo Derby, na ni moja kati ya dabi kubwa katika zile dabi za Afrika Mashariki ya Kati. Basi unapozungumza zote utazungumza, lakini huwezi ukaiacha ile ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini tumeweza kukusogezea pia habari nyingi kuhusiana na dabi hiyo kusogezwa mbele, lakini pia mashabiki nao wanazungumza vipi, wamezungumza mengi. Tuliweza pia kusoma comment nyingi kuhusiana na habari hiyo. Kubwa zaidi, ili usiweze kukosa habari zetu, ni vyema kuungana na sisi masaa 24 siku 7 za wiki kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unazipata. Instagram kule ni mtandao wetu tu mmoja ambao ni Talent Online TV, kuhakikisha kwamba kule tunakuweka habari zote zikiwemo za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali, ikiwemo Instagram, YouTube na kadhalika. Basi kama wana talent tunahakikisha haupiti. Basi ni kushukuru na pia nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.